Kwa leo tumeweza kusoma Biblia katika kitabu cha Waebrania chapter 11 verse yake ya kwanza na Wagalatia chapter 3:11. Na hapo tuliweza kusikia kuwa imani ni kutarajia, yani unakubali kitu ambacho haujaona kwa macho. Amen. Hiyo ndio imani, yani kitu ambacho haujaona lakini unasema kiko. Praise God. Na hiyo verse nyingine inatuonyesha hiyo kitabu cha Wagalatia kuwa kwa imani ndio watakatifu wa Bwana wataishi. Yani tutaishi kwa imani. Haleluya. So without faith sijui kama kuna kitu gani unaweza ukapokea kutoka kwa Bwana. Amen. Na sasa kwa siku ya leo timu ambayo nilikuja nayo, timu ambayo tuko nayo sahihi ambayo tutaweza kuzungumzia ni timu ambayo inasema kuamini mambo ya kiroho. Amen. Kuamini mambo ya kiroho, hiyo ndio timu yetu ya leo. Unajua kwa kweli watu wengi anaweza kaamini mambo mengine, lakini kuamini mambo ya kiroho haamini, na inafanya yani tunafanya Mungu kuwa mwongo. Haleluya. Cause kila kitu ambacho unahitaji katika maisha yako kiko katika Biblia. Amen. Kila kitu ambacho kinaweza kikasaidia mwanadamu kiko katika Biblia. Na kuna pointi tatu ambazo tutaweza kuzungumzia, na lengo ya hii somo ni kuwa kila mmoja ambaye amefika hapa atoke hapa na ameweza kushika hizo pointi tatu na zimebaki katika moyo wake na zinaweza kukusaidia katika maisha yako. Na pointi ya kwanza tutazungumzia kuhusu faith in the word of God, yani kuamini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini neno la Mungu, hilo ni jambo la kwanza ambalo tutaweza kuzungumzia. Jambo la pili tutaweza kuzungumzia kuhusu kuamini maombi. Praise God. Praise God. Kuamini maombi. Na jambo la tatu ni kuweza kuamini ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na mashairi ziko hapo, tutakuwa tukisoma, yani tukiongelea pointi, tunasoma pia mashairi ya kuweza kuonyesha ukweli katika neno la Mungu. Na kwa kweli nikiweza kuongea kuhusu hii timu yetu ya kusema ya kuwa kuweza kuamini mambo ya kiroho, utaweza kuelewa ya kuwa na mimi ya kuwa mambo ya kiroho, watu wengi wakianza kumzungumzia kuhusu mambo ya kiroho anaona kama ni ujinga. Anasahau ya kuwa mambo ya kiroho ndio inafanya mtu aweze kupata hata mambo ya kimwili. Cause everything, kila kitu kinaanza katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu, hata wajenzi wale ambao wanajenga nyumba, before aweze kujenga nyumba anaanza katika mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anaweza akafanya plan kwa akili tu, anafanya plan, anafanya plan, anaamini ya kuwa hii kitu inaweza kuwa nyumba, na anafika kwa application. Na hiyo ndio mambo ambayo nataka kusema sasa kwa mambo ya kiroho pia tuweze kuamini mambo ya kiroho. Na hii mambo ya kiroho ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la kwanza ambalo nimesema kuwa tutaweza kuzungumzia hii pointi ya kwanza, kuamini neno la Mungu, kuamini neno ambayo iko katika hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. To trust this word, because watu wengi anaweza akaamini unamwambia mambo mengine, lakini hii neno la Mungu anaichukulia kimzaa, na inafanya watu wengi anashindwa kupokea miujiza yake kwa ajili ya kuchukulia neno ambalo Mungu mwenyewe alikupatia, alikuachia, ili hilo neno liweze likakusaidia katika mambo yako yote, lakini unalidharau. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kusoma, tutachukua Biblia zetu tusome katika kitabu cha John ama Yohana 14:23 mpaka 24. Yohana 14. Chukua Biblia yako polepole ili tusome na uweze kuelewa yale ambayo unasoma. Yohana 14 Mstari wake wa 23 mpaka 24. Nitaweza kusoma. Inasema hivi: asiyenipenda hashiki maneno yangu, na neno mlilosikia si langu, bali ni lake Baba aliyenituma. Nilianzia 24, acha tuanzie 23. Yesu akamjibu, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kukaa naye. 24. Asiyenipenda hashiki maneno yangu, na neno mlilosikia si langu, bali ni lake Baba aliyenituma. Mtu ambaye anampenda Mungu anashika neno lake na anakubali hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakubali ya kuwa neno ambalo Mungu amekuachia ni ukweli. Ni kweli. Nataka kila moja mahali ambapo anakaa jua ya kuwa neno la Mungu ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanaweza wakadharau Biblia, wewe amini ya kuwa neno la Mungu ni kweli. Na hili neno la Mungu linaweza likabadilisha maisha yako. Praise God. Hili neno linaweza likabadilisha maisha yako. Yaani ukiamini ya kuwa neno la Mungu ni kweli, utaweza kuwekea maanani hii Biblia ambayo unabeba. 'Cause Biblia hii si kama vitabu vingine ambavyo unavyo kwa nyumba yako. Bradangu hapa jana alikuwa akiniambia, nasema kuna mashairi mengine unaisoma leo unaielewa hivi, lakini kesho unakia isoma hiyo shairi moja tu, lakini unakuja kupata vitu vingine ambavyo haukupata jana. Kesho yake unaweza ukasoma hiyo shairi moja tu, unakuja unapata maneno mengine. Yaani Mungu anazungumuza nasi kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hili neno usipoliamini basi haina maana hata ukae na kusikiliza neno la Mungu, kosi hauliamini. Lakini ukiamini hili neno linaweza likabadilisha maisha yako. Praise God. Ndio maana unaona kupitia neno la Mungu, neno tu, neno la Mungu, watu wengi wamebadilika na historia zao zimebadilika. Mtu ambaye alikuwa mlevi anapokea neno, neno linamsaidia kuamini hilo neno tu linambadilisha na linamfanya mtu ambaye amekamilika na anaheshimika kupitia neno la Mungu. So Mungu akusaidie na mimi anisaidie nikubali ya kuwa neno la Mungu ni ukweli, na kupitia neno la Mungu naweza nikakuwa sawa. Amen. Kusiwe mtu ambaye anaweza kukushawishi mpaka usiamini neno la Mungu. Kuna wengi anaweza kaishi ni Mkristo, lakini hakuna siku ambaye anaweza kusema nilisoma neno la Mungu. Akisoma neno la Mungu ni hapa kanisani tu, akitoka hapa mambo yameisha. Na inaonesha kuwa hauamini ya kuwa hilo neno ni maisha. Biblia inasema ya kuwa Mungu mwenyewe anasema kuwa naheshimu neno langu kuliko hata jina langu. Yaani neno la Mungu ambalo amesema katika maisha yako ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Akisema huyu mtu atakuwa hivi, hata watu wafanye nini, hata watu wajiue, utakuwa hivyo vile Mungu alisema. 'Cause neno lake ni nini? Ni ukweli. Ndio maana mpendwa, amini neno la Mungu. Kuwa na furaha ya kusoma neno la Mungu. Maana ukiamini, yani wakati ambapo utasema hili neno nimejua ni ukweli na pia naliamini ya kuwa hili neno linaweza likanifanya kuwa sawa zaidi, utashika neno hilo na kuwa unalitafakari mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitabu vingi sana na kuna watu wengi wana bidii ya kusoma. Unaona mtu anaweza akasoma vitabu, hata kitabu mzima anaweza akakisoma kwa siku moja kiasiasa na anakimaliza. Hata hizi magazeti naona huku asubuhi wazee kabisa wanakimbilia gazeti, wanasoma, wanasoma. Unaona mtu anatingiza kichwa, anafurahia kabisa, anafurahia mambo ya nini? Ya dunia. Lakini neno la Mungu akisoma verse moja ni usingizi. Yaani kumaliza hata shairi nne ni ngumu kwake.
Hauamini ya kuwa hilo neno lina nguvu kushindia gazeti ambayo unasoma. Bwana Yesu asifiwe. So may God help you and help me kuweza kunihakikishia kuwa neno la Mungu ni ukweli. Praise God. Kama hata kutakuwa hapa mtu mmoja ambaye yeye anaweza kaamini ya kuwa hili neno ni ukweli, mimi imani yangu iko katika Biblia, najua ya kuwa neno ambalo nasoma ni ukweli, ni jambo la maana sana katika maisha yako. Tutaweza kusoma pia kitabu kingine. Tutasoma katika hiyo John 15:17. John 15:17. John 15:17. Yohana 15 verse yake ya 17. Asante. Inasema hivi: basi amri yangu kwenu ndiyo hii. John 15:7. Yeah. Ni 7 please. John 15:7 inasema, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni chochote mtakacho nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mkikaa ndani ya hili neno, ombeni chochote ambacho mtapewa, nanyi ambacho mnapenda, ambacho mnahitaji, nanyi mtaweza kupewa. Yaani hii neno la Mungu ni utajiri mkubwa. Kupitia neno la Mungu likikaa ndani mwako, Mungu anasema omba kitu ambacho unahitaji. What is your need? Unapenda nini? Unahitaji nini? Kaa katika hili neno, utapata kile ambacho unatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kuwa nikikaa katika hili neno la Mungu, yale mambo ambayo yananisumbua yatakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wanaacha kuja kanisani, wanaingia katika mambo ambayo hayafai, wanaenda kwa waganga, wanaenda wanaaminia wachawi. Unaweka imani yako kwa mchawi kuliko kuweka imani yako kwa Mungu ambaye alikuumba. Na Mungu anasema hili neno ndio anakupea. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ndio anakupea ili uweze kumtambua yeye, na unalidharau. Sasa utamjua vipi? Utajua Mungu vipi? Na hili neno Biblia ambayo umepewa usome na uweze kuamini ya kuwa ni ukweli, na hapo ndio itakuwa njia ya wewe kuendelea sawa na Mungu. Hauamini. Unaweza kuwa una kweli hiyo bidii ya kuja kanisani. Kuna wengine unaweza ukachukua kanisa yani kama mzaa, unakuja tu, unakuja na Biblia, unakuja mnasoma, ukirudi unaenda. Hauna wakati wa kuweza hata kufikiria kwa hiyo neno ambalo ulipata. Na unaenda nyumbani tu, unaenda mambo ya kanisani imeisha, unaenda ingia kwa dili zingine, unasahau neno ambalo linaweza likasaidia maisha yako. Mungu aweze kukusaidia. Amini neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amini neno la Mungu na uombe kila kitu ambacho unataka, atakupatia. Praise God. Amini neno la Mungu. Amini neno, tena nasema amini neno la Mungu. Ni ukweli. Ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hilo neno limenibadilisha. Kuna story ambazo unaweza ukaongea kwa watu, lakini ukijiangalia mwenyewe unaweza sema mimi kwanza, hata acha watu wote wakatae neno, but for me I believe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mimi, nyote mnaweza kataa, lakini mimi naamini. Si wakati ya kuweza kuleta testimony yangu, lakini mimi nawaambia neno la Mungu linabadilisha. Ukiniona mimi kusimama mbele yenu is God. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu mwenyewe ndiye ametenda ili niweze nikasimama mbele yenu. Lakini ukikaa ndani ya neno la Mungu linakutofautisha. Pia hili neno ndio linaweza kukuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ndio linaweza kukuheshimisha. Tunaweza tukadharau neno la Mungu. Wanahubiri neno, unakuja kikawaida Sunday, unarudi nyumbani.
Neno alikubadilishe tena, kesho yake unakuja haubadiliki kwa chochote, kesho yake unakuja wewe ni yule yule tu. Kuna siku utaulizwa hiyo time yako unakuja kulose kanisani, kuna siku utaulizwa. Kuna wakati nakaa tukiwa kanisani naangalia watu tu, naangalia watu nasema Mungu atusaidie. Kuna wengine kwa mfano watu wanaweza kuwa wakisoma neno, wengine unaona wanachat, wengine wako kwa mambo mengine. Yani watu wamekuja kanisani kwa ajili ya Sunday, lakini hawakuja kwa ajili ya hiyo furaha ya kukuja kuamini neno, ya kuja kusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu ambacho unaweza ukatafuta. Tafuta kuamini neno la Mungu, tafuta kumjua Mungu kuliko kutafuta vitu vya dunia. Praise God. Kule nyuma tunafuatana. Halo. Mungu akusaidie. Amini neno la Mungu. Usikichukulie tu kama vitu vya mzaa. Kuwa serious hata kanisani, kuwa serious. Wakisema piga magoti, piga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Tuna wakati kidogo hapa chini ya jua. Haina haja ujisumbue na mambo mengi, lakini tafuta kwanza neno. Kuwa serious. Kuwa serious. Tuwe serious kwa mambo ya Mungu. Tuwe serious kwa mambo ya Mungu. Maana itakufanya uishi maisha ya furaha. Mahali wengine watatafuta kamba wajiue, wewe utasema hili ni jambo ndogo sana. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu, siwezi nikajiua tena mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukapitia njia ambazo ziko ngumu, lakini neno la Mungu linakuambia tulia, na unatulia. Kuna watu wawili nitawaambia. Kuna mahali nilikuwa naenda kwa maombi kwa mlima, nikaona mama amepiga magoti anaomba. Mama analia mbele za Mungu, analia, analia, analia. Mke wangu akasema, Mungu asikie maombi ya huyu basi. Yaani nikaona akamhurumia, akasema hata achana na mahitaji yangu, Mungu anza kwanza kwa huyu. Yaani anaona vyenye mama ako serious, anasema no, Mungu kumbuka huyu. Na kuna mtu mwingine sasa ambaye anaweza kuwa na shida, kuliko kulilia Bwana, anafanya nini? Anaenda kwenye watu. Mama fulani, unaweza nisaidia na kitu? Mama fulani, nimekosewa, nimefanya hivi. So utachosha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine alitafuta kwanza Mungu aseme, akiwa na shida anasema sitaki kulilia mahali ambapo kuna watu, naenda lilia Mungu ambaye anajua uchungu wangu. Unaweza ukakosewa, kwa mfano umekosa sima kwa nyumba yako, kuliko kwanza ambia Mungu sina sima. Wewe unaanza kuhangaika na kuambiambia watu, na wao wenyewe ndio wataenda sema huyu hata ameanza kosa sima. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuonyesha picha ya kuweza kufanya nini? Kutazamia kwanza Mungu kuliko kutazamia watu. Ukiwa na shida, ingia, chukua Biblia, soma neno la Mungu, amini ya kuwa hili neno ni kweli na utulie. Mungu mwenyewe atakushughulikia. Maana nasema tafuta kwanza hili neno na mambo mengine yatakuja baadaye. Anakujua. Unajua kuna mashairi mengine nikisoma kwa Biblia natulia. Kuna hii shairi ambayo iko kwa Mathayo 5. Wakati nasoma hiyo, hata kama sina pesa nasema usijisumbue, utakula nini? Nyamaza, Mungu atakushughulikia. Na kweli Mungu kwa njia zake anakufanyia muujiza. So kusiwe kitu ambacho kinaweza kikakusumbua, usikubali neno la Mungu. Amini neno la Mungu litabadilisha kila kitu, litabadilisha mtazamo wako. Hautaishi kama watu wengine tena. Ukiamini neno la Mungu litakufanya mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Utaamka unapata nguvu, kesho unapata nguvu. Wengine wanaenda kwa wachawi, wengine wanaenda tafuta dawa, lakini wewe unasema no, I still in the word of God. Na unaona mambo yanabadilika. Mahali ambapo watu wanaangusha machozi, wewe machozi yako yanaingia ndani na unasema nina Mungu, na unapita vizuri.
Wengine wanakosewa, wanaenda iba kutokuamini neno la Mungu. Wewe unabaki katika neno na Mungu anakuvukisha, na wengine wanachapwa, wengine wanafedhereshwa, lakini wewe unabaki na uko sawa. Praise God. Mungu anisaidie na akusaidie, niamini neno la Mungu. Niamini neno la Mungu. Amen. Tutaweza kuchukua Biblia tena zetu na tutaenda katika jambo la pili la kusema to believe in prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini maombi. Matthew 21, Matthew chapter 21 verse 22. Kuamini maombi. Matthew chapter 21 verse 22 inasema hivi. Inasema, na mkiwa na imani chochote mtakachoomba kwa sala mtapata. Amen. Mkiwa na imani chochote mtakachoomba kwa sala mtapata. Praise God. Hapo ndio nataka tena tusikilizane. Wakati tunaomba, watu wengi wanafikiri ni mzaha. Ndio naona wengine wanapiga magoti, wanalilia Mungu seriously, na wengine wanaangalia. Yani unaona kama hii feni tunaiona kila siku, wengine hata ziko kwa nyumba zao, lakini unaona mtu, watu wanaomba, anaangalia feni. Praise God. Unapotesha muda wako kuangalia hii ambayo unaona siku zote. Wengine wana miujiza iko natendeka katika maisha yao kiroho, wewe uko unaangalia feni, unaangalia hii QRST, yani hiyo inakubeba. Wengine wametoka hapa wamepokea mambo mengi ya ajabu, wewe unaangalia vitu ambavyo havifai. Bwana Yesu asifiwe. Usipoamini maombi, maisha yako yatakuwa ovyo sana. Ukiwa Mkristu ambaye kweli unasoma neno lakini maombi hauombi, hauna maana. Bwana Yesu asifiwe. Maana utaishi maisha ya kawaida kila siku, siku zote utaishi maisha ya kikawaida. Nataka uamini ya kuwa maombi inafanya. Praise God. Amini ya kuwa maombi ina uwezo, maombi ina nguvu, maombi ni kitu cha maana sana kuishika wewe kama Mkristo. Usikatae kuomba. Mimi ni mwimbaji. Kuna wakati naangalia waimbaji wengine, si hapa kwetu AIC Chudama, hapa mahali pengine, naangalia waimbaji wengi. Sisi waimbaji kuna kitu ambacho tusipojua tutapoteza vitu vya maana. Unaona, unaweza ukazoea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ukazoea sana, yani kufanya kazi ya Mungu umezoea tu. Ukifika pale mbele, wewe unajua sisi tuna lead, tunaimba, then tunaenda kaa. Na unaenda nyumbani ukifurahi, unafikiri umefanya jambo la maana. Kuna wengine naangalia hata wacheza vyombo wane, yani mimi na uanga naangalia, siwaambie ni hapa, sorry, si hapa. Bwana Yesu asifiwe. I speak in general. Mahali pengi ambapo nimefika nikiangalia wengine, unaona anacheza drum set, yani yeye amekuja kucheza tu, anacheza anacheza anacheza. Watu wakisema tunaomba, he can't pray. Yeye anabaki hapo tu anawaangalia. Kuna kitu kimoja anazoea kusema ya kuwa cheza na maombi, unacheza na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kubali usipokubali, cheza na maombi, unacheza na maisha yako. Cause maisha ya mtu itafanana na vile unajiconcentrate. Ukiwa mlegevu legevu kwa maombi, utabaki hivyo tu mvuguvugu. Unaweza onekana kwa mambo ya pesa, kwa mambo ya kupata vitu, unapata vitu, lakini spiritually you are nothing ukicheza na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanalia mbele za Bwana, wanalilia Mungu, wanajua ya kuwa Mungu anaweza nipea mambo zaidi kuliko watu. Mungu ana vitu nyingi ambavyo anaweza akafanya ndani yako sana kuliko vitu ambavyo unaweza ukapata huku nje.
Niwaambie, ukibelieve in prayer, ukibelieve in prayer, ukiongea, tunapoongea ni kama mzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mzaa, mtu anasema Mungu nisaidie, unajua shida zangu, maisha hii pasipo wewe ni bure, Mungu nisaidie, Mungu. Hiyo maneno ambayo anasema, wewe unafikiri anacheza, lakini anajenga mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Anajenga mambo makubwa sana. Mimi nikisema hivyo kwa maombi nalia sana. Nikiona watu wanacheza, yani wanasema fulani aombe, wewe uko hapo tu, yani hata usikii maombi, yani you are there, haufanyi chochote. Lakini ukiamini ya kuwa hii maneno ambayo naomba hapa, ukiamini hiyo maneno utaona mwenyewe. Utaona. Ukiamini hiyo maneno ambayo naomba, you will see. Biblia inasema katika kitabu cha Marko 11 ukisoma 23, 24 inasema ya kuwa wakati unaomba amini ya kuwa umepokea. Yaani naomba najua ya kuwa nimefanya nini, nimepokea. Na inasema you will see it happen. Praise God. Utayaona yale ambayo umeombea, ambayo umeomba kwa imani. Ukiwa na imani, you will see it happen. Praise God. Kuna siku utaona yale ambayo ulikuwa naombea. Wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, naweza sahau yale ambayo niliomba, lakini mbele utakuja kusema hii kitu nilikiombea 20 kama 2011 nimekuja kiona leo. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kukiona. Yaani maombi si kufanya tu mzaa. Amini ya kuwa maombi ni serious. Praise God. Ni serious. Nyumbani kwenu usijifanye tu mwerevu, yani usijifanye wewe unajua mengi. Wengine wanaomba anasema tuombe before kulala, wewe huwezi omba. Yani unajifanya una akili sana. Hautajua. Kuna siku utahitaji maombi. Praise God. Kuna wengi wanacheza na neno la Mungu. Kuna song tulikuwa tunaimba nyumbani, tunasema cheza na neno la Mungu kesho utalia, cheza na neno la Mungu kesho utalia. Wahubiri wanahubiri wafanya moyo kuwa mgumu. Yani cheza na neno la Mungu, cheza na maombi, tomorrow utaona mwenyewe. Unajua katika hii maisha mimi napokaa naangalia watu, naona watu wengi wamejiwekea viambaza ya kuwa yani waone mambo ya Mungu tu ni ujinga tu. Yani mtu anajifanya kama yani hakuumbwa na Mungu. Na Mungu ambaye alikuumba, ambaye ana pumzi yako, ambaye anakufanya wewe kufika hapa. Unashindwa hata kumwambia Mungu asante nimeamka. Praise God. Kusema Mungu asante umeniamsha, hiyo inakushinda. Unaamka tu unatupa huko kama ni sijui mnaita nini kwa Kiswahili, unaitupa huko, mmejua. Si mmejua hiyo ambayo nimesema? Umeamka unaitupa huko na kwenda. Praise God. No, hauwezi fanya hivyo. Before kuamka, kaa kwanza kwa kitanda, ambia Bwana asante maana umenitoa mbali. Praise God. Asante Mungu. Na Mungu hatafute mambo mengi. Kwani wewe utampatia Mungu nini ambayo hana? Utampea nini? Ndio mnajifanya mahurumia Mungu, unamhurumia wewe utamhurumia kwa nini? Yeye ndiye ana maisha yako. Mungu anatafuta kwako tu uaminifu. Akisema mahali pa kuomba, omba. Akisema mahali pa kushukuru, shukuru. Mahali pa kusoma neno, soma neno na umemaliza. Sasa wajifanya mjanja, usijifanye mjanja mbele za Mungu, cause yeye ndio ana maisha yako. Praise God. Mimi najua kitu moja. Mungu hajawahi leta neno lake kwa bure. Anaweza kuwa ananirudilia mimi ambao naongea hapa, ya kuwa nichukulie neno la Mungu kuwa serious, nichukulie maombi kuwa serious. Anaweza kuwa ananiambia mimi, anaweza kuwa anakuambia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anisaidie maombi nisichukue kama mzaa, niamini. Yaani hiyo kuamini, sijue mimi vile nimesikia. Kuamini maombi ni kujua ya kuwa wakati naomba si mzaa, lakini Mungu ananisikia. Wakati naomba sifanye kama watu ambao hawaelewi kuwa Mungu anatenda. Yaani naomba na najua ya kuwa ni kweli, ni really God atafanya kitu katika maisha yangu.
Nikuwe serious mbele za Mungu. Jambo la kwanza nilikwambia, amini ya kuwa neno la Mungu ni kweli na uliheshimu. Heshimu neno la Mungu. Wakati ambapo unasoma verse fulani, usichukulie tu kama ni mzaa, jua kuwa it is true, hii ni kweli. Wakati ni tumefika wakati wa kuomba, believe that ni kweli, yale ambayo unaongea ni ukweli. Kuna verse iko katika kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 5:8 inasema kuwa wazee 24 huko mbinguni wanachukua maombi ya waamini, maombi yako wewe ambao umeokoka, wanaileta na kibakuli. Tunajua kibakuli, wanakuja nayo mbele ya Mungu. Biblia inasema kuwa ni kama ubani unaonuka vizuri. Yaani maombi yetu inahifadhiwa. Hata kama leo haujaona kile ambacho unaomba, know that Mungu ameipokea na kuna siku utayaona yakionekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja ambayo utasema niliomba Mungu kitu fulani na amenipea. Kuna siku utaweza kufurahia kusema kweli sikuwa nafanya mzao wakati nilikuwa naomba. Kuna wengine, unajua kwa maombi kuna pia step nyingi, kuna kiwango kingine. Kunaweza kuwa hapa mtu ambaye anaweza sema mimi hata tangu niliokoka ama tangu nimekuwa Mkristo sijawahi funga. Hauna siku ambayo hata umefunga. Biblia inasema wakati wa mitume walikuwa wakifanya kazi, Yesu Kristo wakati aliwatuma, wakakuja wengine wakasema, Bwana, mbona pepo zingine tulikuwa tunazikemea lakini haziondoki? Bwana akasema hiyo inahitaji kufanya nini? Kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pia katika maisha yetu kuna mambo mengine hutawahi pata kama haujachukua hiyo kuweza kufunga. Maombi ya kufunga itakusaidia. Unaweza sikia njaa, unajua siku ulifunga ndio ukitembelea rafiki zako wamepiga vizuri. Unaona mtu ambaye hajawahi kununulia juisi anasema juisi baridi ndio hii. Praise God. Lakini ukivuka hizo juisi na unafika jioni, kama ulisema nitafungua jioni, utakuwa umefanya kazi kubwa sana, na kuna vitu nyingi ambavyo vitakuwa umefunguliwa kwa vitu nyingi. Yaani wakati tunaomba Mungu anakuja na anafanya kazi. Praise God. Even if hauko naona kwa macho, ndio imani ambayo tulisoma hapo mwanzo, Hebrews 11 chapter 1. Hata kama haujaona kwa macho, believe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie mama ambao unanisikia, baba, vijana ambao mnanisikia. Mungu akusaidie, hii macho isikuzuie wewe kuona utukufu wa Bwana. Hii macho inaweza kukuzuia kuweza kumgusa Mungu. Hii macho, ukiona mambo yote tu kikawaida, utapoteza vitu vikubwa kabisa katika maisha yako. Lakini Mungu akusaidie, jua ya kuwa hata kama sijaona, I believe. Hata kama sija feel, I believe. Ndio maana watu wengi kupitia maombi, kuna vyumba vingine vya maombi, unaona mtu yani anataka akiombewa aone moto. Praise God. Mungu wako kwa hiyo mambo na moto. Unapenda yani ufeel, uzunguke, uzunguke, yani no, God is simple. Wewe omba tu. Vile tu hapa tumeomba, vyenye tunaomba hapa, hiyo tu, hiyo peke yake inabomoa milima. Bwana Yesu asifiwe. Inabomoa milima hiyo tu ambayo tunafanya hapa. Hata tusingalie jengo. Unajua mtu unaweza jidharau, unasema ai, sasa hapa kweli maombi hapa itafanya. Si mambo na jengo, roho yako ndio Mungu anahitaji. Praise God. Usijidharau na usione tu vitu tu kwa nakwambia macho yako inaweza kukuzuia kuona Bwana. Kunaweza kuwa unafika mahali fulani unakuta yani macho yanakudanganya. Macho hii yanaweza yakakudanganya, unakataa kuona Bwana, unaona vitu. So nataka kukwambia Even if you don't see, believe. Even if you don't feel, hauja feel kitu wakati unaomba, believe. Maana kwa kuamini kwako utaona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hiyo shairi inasema vizuri, inasema ya kuwa imani ni vitu vitarajiwavyo ambavyo hujaona lakini unaamini. Yaani amini kwanza ndio utaona. Usikubali kwanza taka uone ndio amini. Hiyo spirit ni mbaya, itafanya ushindwe. Kwa sababu kutakuwa mahali pengine ambapo unaweza fika kuliko tu uamini ya kuwa hii ni kweli, unataka uone. Hiyo time yote utakuwa unatafuta kuona, muujiza wako utakuwa umekimbia. Lakini nataka kuambia, first thing to do is to believe. Believe that kitu ambacho naongea, kitu ambacho nasema, kitu ambacho nafanya ni ukweli na kitatimilika. Bwana tubariki. Tunafika katika jambo la tatu, inasema faith in dreams and vision, na ndio ya mwisho. Acha kwanza niongee kwa ajili ya hii dream and vision. Hizo ni njia ambazo Mungu anazungumza pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, maombi na vision. Hizo ndio njia ambazo Bwana anazungumza pamoja na wewe. Usifikiri Mungu atazungumza mbali na neno lake, hapana. Usifikiri utasikia Mungu katika mambo mengine kama si maombi, never. Usifikiri Mungu atazungumza nawe kwa mambo mengine kama si ndoto. Leo nataka kuambia, kama kweli umeokoka na unamjua Mungu, usidharau ndoto ambayo unapata. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau ndoto ambayo umepata. Usidharau vision ambayo Mungu amekupatia. Usidharau. Sikiliza, Mungu ametaka kuongea na mimi nini? Cause kama wewe ni mtoto wa Mungu, kila kitu ambacho kinafika katika maisha yako kinakufunza kitu, kinakuambia kitu. So kuna watu wawili ambao tutazungumzia hapa ambao kupitia ndoto walisikia Mungu. Mungu aliongea nao kupitia ndoto. Kuna Yosefu na Yosefu. Katika Agano la Kale kuna Yosefu, Yusufu. Ni Yusufu. Yes, kuna Yusufu. Pia katika kitabu cha Agano Jipya kuna mwingine yule yule Yusufu mwingine ambaye alisikia kupitia ndoto. Acha tusome neno la Mungu. Utaweza kuchukua kitabu Genesis 37 5 to 8. Genesis ama Mwanzo 37 verse yake ya 5 mpaka 8. Kama tumepata sote tusome katika jina la Yesu Kristo. Tangamano inasema ndoto za Yosefu. Yes. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. 6. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuuzunguka na kuinamia mganda wangu. 8. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema ndoto ambayo Mungu anakupatia inaweza ikakufikisha mbali sana. Usidharau ndoto. Mungu anaweza akakupatia ndoto fulani, iamini. Na ukiamini kama Yosefu alisema hii ndoto nimepewa na Mungu, na akaichunga, na mpaka ndugu zake walimchukia, lakini kwa mwisho wakati ilitimilika, si alisaidia familia yake yote kupitia hiyo ndoto. So unaweza kuwa una ndoto fulani ambayo Mungu amekupatia, anasema wewe utafanya kazi ya Mungu, utafanya kitu fulani. Believe, usiitupe. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau. Wakati watu wanaongea kwa ajili ya ndoto, watu wanafikiri ni kama tu ni vitu. Ndio maana niliwaambia sisi mambo ambayo niko naongea, vile nilisema ni mambo ya kiroho, na hiyo mambo ya kiroho ndio itakuconnect kwa mambo ya kimwili. Cause kupitia ndoto tu ambayo umepata usiku peke yako inakufanya ufanye mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipata ndoto fulani, believe ya kuwa hii ni njia ambayo Mungu ataweza kunitumia nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma katika Matthew 2:13. Matthew chapter 2 verse 13 inasema hivi: baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbieni Misri, kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia si ni ndoto. Yusufu wakati alikuwa akilala, Biblia inasema akapata ndoto, na hiyo ndoto ikamwambia mchukue mtoto mkimbie Misri. Na akaamini hiyo ndoto ambayo amepata, wakamchukua mtoto wakaenda Misri. Imagine angelikataa kuamini hiyo ndoto, ingelitokea nini? Ingetokea nini? Kitu kibaya sana. So Mungu akusaidie, amini kile ambacho Mungu anakuambia hata kwa ndoto. Praise God. Amini. Nilisema tutaweza kuomba pamoja kwa ajili ya hii somo. Tutaweza kuinuka tukimaliza, tuweze kuambia Mungu aweze kukusaidia, neno la Mungu likae ndani yako, usilidharau. Na jambo la pili, ambia Mungu nisaidie niamini maombi. Watu wakiomba nisiwe mtu wa kulala. Watu wakiomba nisiwe mtu wa kuangalia vitu ambavyo havifai. Ambia Mungu, unaponizungumzia kwa ndoto, acha basi niisikie kama kweli ni yako, niweze nikaamini hiyo ndoto. Tutainuka sote. Kupenda nina kupenda, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Nakuamini Bwana, nakuamini Yesu, nakuamini, nakuamini. Wewe ni mfalme Yesu, wewe ni mfalme, ni mfalme, ni mfalme, wewe ni mfalme. Upewe sifa, we sifa, upewe sifa, upewe sifa. Mbele tuweze tukaomba sote. Nataka kuomba na mtu mmoja ambaye anasema, kweli tangu nilianza kuishi chini ya jua hakuna siku nimempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
Na haya mambo yote ambayo tumezungumzia, hautaweza kushika neno usipompokea Yesu Kristo. Hautaweza kuomba usipokuwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo Yesu Kristo utaomba nini? Maana Biblia inasema maombi ya wenye dhambi ni kelele, haitakusaidia na kitu. Mungu hawezi akazungumza na wewe kupitia ndoto usipokuwa na umemwamini Yesu Kristo. Unaweza ukapoteza maisha yako yote kwa ajili ya kuweza kukosa kuamini Yesu Kristo. Unaweza ukafanya kazi ambazo si kazi zako, kwa Mungu hajakuonyesha kazi ambayo unafanya, haujampokea Yesu Kristo. Yesu Kristo utakapompokea atakuwa chanjo cha mafanikio yako, cha baraka zako, cha kutembea katika mambo yako sawa. Utaweza kusumba mikono yako juu kama hujawahi mpokea Yesu Kristo, mwambie Yesu leo nakurudilia. Yesu nakupokea siku ya leo. Utasumba mikono yako juu, inua mikono yako. Inua mikono yako. Ambia Bwana, leo nataka nitembee pamoja na wewe. Bwana, sitaki kuishi maisha ya kikawaida siku zote. Bwana, nataka kutembea na wewe. Utaweza kuweka mkono yako kwa kifua na tuombe pamoja na wewe. Na wale ambao wanaamini ya kuwa wameokoka tutawaombea. Bwana, tunalibariki jina lako maana wewe ni mwema na unatosha katika maisha yetu. Huyu mpendwa ambaye ameweka mkono wake kwa kifua, unamjua na unampenda. Ndio maana siku ya leo umependa kumrudilia Bwana. Kamsamehe dhambi zake. Ukaandike jina lake katika kitabu cha uzima. Ukaondoe jina lake katika kitabu cha hukumu. Ukamuongoze, ukatembee naye Bwana, maana wewe ni Mungu wake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Basi tutaweza kuinua sote mikono na tuweze kumulilia Bwana. Ambia Bwana, nahitaji neno lako. Nipatie bidii ya kusoma neno la Mungu. Nifanye niamini ya kuwa neno lako ni ukweli. Nifanye niamini ya kuwa neno lako linaweza likabadilisha maisha yangu. Nifanye niamini ya kuwa maombi ni ukweli. Maombi yanaweza yakanifanya kuweza kila kitu. Nifanye Bwana niamini ndoto ambazo unanipatia. Sote twende kwa maombi. Ambia Bwana nisaidie. Seigneur, je t'aime Dieu. Dieu merveilleux. Je suis au devant de toi Dieu. Je veux que tu sois avec nous et que tu te manifestes, Père. Tu es Dieu qui n'échoue jamais. Tu es Dieu qui parle avec tes enfants. Ne voulons pas, Seigneur, être comme des gens qui te glorifient pas, Père. Kuwa neno lako ni ukweli na neno lako peke yako ndio litatusaidia katika huu mwaka, hata katika tunataka Bwana ukazungumze pamoja nasi, ukatufunulie Bwana kujua maombi ya kuwa ni ukweli na yanafanya kazi katika maisha yetu. Bwana tunakupenda. Huyu mama ambaye ameinua mikono yake mbariki na uweze ukamsaidia wakati anaomba. Bwana msaidie, umsikie. Hata huyu baba na huyu kijana Bwana, onekania kila mmoja mahali hapa Bwana, tuweze kuamini neno lako, tuweze Bwana kuamini maombi, tuamini ndoto ambazo unatupatia kuwa ni kweli, maana wewe ni Mungu ambaye unatupenda. Asante kwa kazi kubwa ambayo umefanya, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako, asante kwa faraja yako, maana Bwana ukija katika maisha ya mtu unakuja unabadilisha kila kitu, unaleta furaha, unaleta amani, unaleta uzima, unafanya mtu kuwa sawa siku zote. Bariki Bwana watoto wako. Kuna wengi Bwana wametoka nyumbani wakiwa na shida. Tunaamini katika hii maombi ambayo tunaomba wakumbuke Bwana. Wote ambao walikuja wakiwa na huzuni wapatie furaha Bwana. Wale ambao wana shida mbalimbali Bwana, ambao hawawezi hata wakasema mbele za watu, wakumbuke Bwana, maana wewe ni Mungu wetu. Kumbuka kila mmoja na kila mmoja aweze kushuhudia ukubwa wako. Akitoka hapa atembee katika hili neno ambalo tumezungumzia na alifanye liwe lake na aweze kuona utukufu wako. Tunakupenda Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Mungu alibariki neno lake. Amen. Merci Dieu.